Hivi ulishawahi kukosolewa? Mimi mwenyewe ni wa kwanza nanyosha mikono juu kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekosolewa mno, yaani mno. Na pengine kama ningekuwa ninachukia sana kukosolewa basi nisingekuwa nimefika kokote pale. Kwa nini nasema hivyo? Nikuulize swali, ni mara ngapi umekuwa ukichukia na pengine kukosana na wale wanaokukosoa? Na hakika watu wengi sana huwa wanachukia kukosolewa. Hata wewe ni miongoni mwa wao. Je, umeshawahi kuifahamu falsafa iliyojificha nyuma ya ukosolewaji? Je, ulishawahi kufikiria juu ya faida zitokanazo na ukosolewaji? Anayekukosoa kweli anakujenga. Anayekusifia wakati umekosea anakubomoa. Tega sikio na unisikilize, alafu unisikilize tena. Unapokosolewa ina maana kuwa umekosea. Swali ni kuwa yupi ni mwema kwako kati ya hawa? Anayeona makosa na kukwambia kuwa umekosea au anayeona makosa na kuyanyamazia? Hata kwenye siasa wapinzani wanakosoa kwa lengo la kujenga, ni wazuri sana kuliko wale walio kwenye mlengo mmoja. Kwenye siasa ndivyo jinsi ilivyo kuwa hatukosoani kwa sababu tunaamini kwenye falsafa na itikadi moja, yani political manifest. Hata katika historia wafalme wengi waliokataa makosa yao baada ya kukosolewa walijikuta wakidondoka na ufalme wao kuondolewa mbali. Ukichunguza vizuri utakuja kugundua kuwa adui yako sio yule ambaye anayaona makosa yako na kuyasema, bali ni yule anayeona makosa yako na kuyanyamaza. Huyu wa kwanza kimantiki, yani logical, hataki udondoke na ndio maana anakwambia kukukosoa kitendo au jambo. Lakini huyu wa pili anasubiri makosa yako ya kudondoshe ili yeye achukue nafasi yako au afurahie juu ya anguko lako. Kumbuka, sio kila anayekukosoa ana nia njema. Wengine ni adui zako, wanakukosoa ili kuvunja moyo kwa ajili ya kufanya uache kufanya kile wanachohisi kitafanikiwa kukufikisha mbali. Naam, mimi ni Steven Camille na hii ni Media Tanzania. Nahisi utakuwa umejifunza kitu hapa. Sio kila ambaye anakukosoa ana lengo zuri na wewe, na sio kila pia anayekusifia ana lengo zuri na wewe. Ni wewe kuangalia lengo la mtu na kujua ana maana gani juu ya kile ambacho anakuambia au anakukosoa. Basi usiache kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata simulizi na update kama hizi kila siku. Asante.